Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, ni kuelekea katika mechi kubwa majira ya saa 10 kamili jioni huko jijini Arusha, mechi ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya klabu ya Coastal Union ambayo itachezwa huko jijini Arusha siku ya leo majira ya saa 10 kama nilivyokuambia. Huu hapa ni utabiri wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho huenda kikashuka dimbani siku ya leo kuwakabili Coastal Union. Katika sehemu ya golikipa, kutokana na ripoti za Mohamed Nabi ya kuwa Diarra atakuwa majeruhi, hivyo Abutwalib Mshery kipa wao namba 2 anaweza kaanza katika sehemu hiyo. Namba 2 Juma Shaban kama ilivyo ada, lakini katika upande wa namba 3 aidha Kibwana Shomari ama Joyce Lomalisa. Ila katika upande wa beki 4 na namba 5 kunaweza kuwa na mabadiliko. Dickson Job anaweza akaanza beki Yannick Bangala katika sehemu hiyo akacheza na Dickson Job, ila Bakari Nondo Mwamnyeto anaweza kakaa majeruhi. Lakini katika upande wa pale eneo la katikati namba 6 kama ilivyoada Khalid Aucho anaweza akaanza. Kutokana na majeruhi atakosekana Sure Boy, hivyo Big Rimana ama Faisal Salum anaweza akacheza pacha pamoja na Khalid Aucho katika eneo la katikati. Stephane Aziz Ki katika nafasi ya namba 10 ndio nafasi ambayo watu wengi wamependa kumuona Jesus Moloko kutokana na alivyocheza vizuri, anaweza akacheza katika nafasi ya namba 11, lakini nafasi ya namba 7 anaweza akaanza Bernard Morrison anaweza akaanza katika nafasi hiyo ya kiungo nambari 7, lakini katika upande wa namba 9 haina shaka na watu wengi wanatarajia kumuona Fiston Mayele katika sehemu hiyo. Endelea kusalia Habari Kwanza, tutakupa updates mbalimbali kuhusu nini kinaendelea huko jijini Arusha. Yanga atashinda magoli mangapi? Uchambuzi utakuwaje? Yote tutakuletea hapa.